Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo katika masala tutazungumza kuhusu hukumu ya tadhawuq at-ta'ami lis-saim, hukumu ya kuonja chakula kwa mfungaji. Je, kuna hukumu gani? Na je, kuna khilafu baina ahli al-ilmi fi dhalika au la? Naam. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba mwenye kuonja chakula la yakhlu min halataini, hatokosa kuwa na hali mbili kwake. Imma an yasila almadhuqu ila halqihi au la, imma kitafika alichokionja mpaka katika koo au hakitofika. Kwa hivyo kuna hali mbili, nategemea. Hali ya kwanza, kaonja tu, lakini baadaye akatema, min ghairi isaghati ilaihi ila jawf, lakini hajakipeleka mpaka ndani ya tumbo, yani mpaka ndani ya koo, kafika ndani ya tumbo, hakujaingia, ni kakitesti tu, halafu akakitema. Hii katika hali kama hii, la yafsudu saumuhu bidhalika ittifaqa, funga yake haitoharibika, funga yake haitotenguka, funga yake haitobatilika na kuharibika. Hayo kwa makubaliano ya wenye ilmu. Lakini kuna khilaf baina ahlul ilmi katika huko kuonja wenyewe, katika kauli tatu kuu tutafupisha insha Allah. Kauli ya kwanza wanasema, ambayo ina ufafanuzi zaidi, kwamba kufanya hivyo ni karaha, kunachukiza kuonja chakula minasaim inda adami lhaja, ikiwa hakuna dharura wala haja yoyote, anaonja tu basi bila kuwa na sababu au kuna dharura yoyote. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni makruh, inachukiza. Lakini wa ibahatuhu fi hali ujudiha, wakasema kwamba itamjuzikia kwake yeye ikiwa kuna haja kufanya hivyo, itakuwa kwa yeye ruksa kufanya hivyo. Hiyo ni madhhabi ya Hanafi na wengineo. Ama kauli ya pili wanasema kwamba kuonja chakula la ya'man, wanasema kauli ya pili ni karaha, tadhawuqu at-ta'am min as-sa'im mutlaqa, kuonja chakula ni makuruhu kwa hali yoyote ile, sawa kana lihajatin, ni sawa ikiwa kuna haja ya hilo, kuna dharura, au lighairi haja, au hakuna haja wala dharura yote. Na hiyo ndio kauli ya Almalikia na kauli vile vile ya Hanabila. Ama kauli ya tatu, wao wamefaraq baina as-sawm al-faridha wan-nafila, wametofautisha baina funga ya lazima na funga ya sunna. Wakasema ikiwa ni ya funga hiyo alionja ni ya faridha, fayukrahu tadhawuqu at-ta'am fi sawmi al-faridha inda adami al-haja, ni makuruhu kuonja chakula ikiwa umefunga funga ya lazima, ikiwa hakuna haja ya kufanya hivyo, na inaruhusiwa ikiwa kuna haja. Wa ibahatuhu mutlaqa fi hali sawmi nafila, wakasema inamjuzukia kwake yeye Moja kwa moja, ikiwa ni funga aliyofunga ni funga ya sunna. Na hiyo ni mapokezi ya Abi Yusuf wal Hasan an Abi Hanifa. Ndugu zangu Waislamu, hizo ndio kauli za wenye ilmu tatu, na tukiangalia kauli ya Kiibadhi, wao wanasema kwamba tadhawuqu at-ta'am, kuonja chakula, thumma lafdhuhu min ghairi isaghati lahu ila aljawf, bila ya kuingiza kitu chochote katika tumbo, liajli taakud, lakini anafanya hivyo kwa lengo kwamba ataka kupata uhakika min taamihi, juu ya testi yake, je, kumetokea chochote, wa maarifati husnihi min qubhihi, na kuweza kutambua na kupata maarifa juu ya uzuri wa chakula hicho au ubaya wa chakula hicho. Kwa ufupi ni kwamba je, chakula kimetokezea chumvi au hakijatokezea, au kimetokezea sukari au hakijatokezea, au kimeshaharibika au kimeshaoza, au kwa njia yote kama hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio kauli ya Kiibadhi, na inaonyesha kwamba kuna haja ya kufanya hivyo, si kuonja tu. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, chochote ambacho kitachoingia katika koo baada ya kuonja wewe, basi ujue funga yako imeharibika. Na chochote ambacho utakakionja kisha ukatema haraka haraka bila ya kufika chochote, basi hakuna tatizo lote, na hiyo ni inajuzu kabisa. Na hiyo ndio kauli ya Ibn Abbas alipoulizwa akajibu, la ba'sa an yadhuqa at-ta'ama al-khallu au shay ma lam yadkhulu halquhu wa huwa sa'im, kwamba inajuzu kuonja chakula ili kuweza kujua au kichochote, ikiwa chochote tu akakijua testi yake, lakini hajaingiza chochote katika koo yake, yani ndani ya tumbo, wa huwa saim, na hali ya kuwa amefunga. Wallahu a'lamu wa ahkam.